Janja
Mjanja siku zote ambaye anakwenda Dodoma na aliyekuwa Dodoma pia anachagua kitu kimoja tu. Anachagua kitu gani?
5G Hotel.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo ya Januari 9 ya mwaka 2026.
Ndio. 26.
Tuko hapa studio, ninaitwa Olivia Moses, niko na bwana Damian Haule hapa.
Ndio.
Nyuma ya kamera pale tunaye bwana director Majan.
Yes.
Ndio, siku nzuri kabisa.
Yes.
Ka weekend ndo kameanza.
Ah, hatari.
Kasi kataa mwaka.
Hii ni weekend ya pili 2026. Hatari hii.
Huu mwaka unaenda haraka.
Ah, hatuna huo muda wa kupoteza. Sio shida zetu.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Umealikwa biriani?
Ah, leo bado. Leo bado sijapata mwaliko leo.
Bado?
La moja hivi. Ah, mambo yake madogo sana kwake haya.
Sio shida zake.
Sio shida zake.
Basi sawa.
Na ametoka Dodoma yuko mjini hapa.
Basi mimi nitadandia huko huko kwa bosi huyo huyo.
Ah.
Kizuri kula na ndugu yako.
Sawa.
Karibu sana mtazamaji wetu. Kunani hapo kwenye magazeti yako kwa siku ya leo?
Ah, mimi hapa bwana nimekamata magazeti na gazeti hapa kali kabisa la bingwa la michezo Mwanaspoti na gazeti la Nipashe hapa, lakini pia nina gazeti la Mwana Habari.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Hapa mimi nina Mwananchi, nina Majira, nina Habari Leo.
Ndiyo. Sawa.
Tunaanza na hii Habari Leo.
Tuondoke.
Tunaambiwa Samia ataka ulinzi baharini.
Ndiyo.
Ndiyo. Ahimiza uangalifu kwa watafiti, awapa faraja wavuvi. Samia huyo, utaipata hiyo habari kwenye kurasa namba 2.
Sawa. Sawa.
Lakini kwenye hili gazeti la Habari Leo tunaambiwa Mwigulu anasema waliopora mali za wananchi warudishe. Asema hakuna mbabe mbele ya serikali.
Ndiyo.
Pia machinga bodaboda kutofanyiwa uonevu.
Ndiyo.
Kurasa namba 2 utaipata hiyo habari kwa kina zaidi kabisa.
Hiyo imekaa vizuri hiyo.
Kanuni kuwabana madereva wa masafa marefu kwenye kurasa namba 3. Kanuni zipi hizo utazikuta pale. Lakini tunaambiwa uchumi bara kukua kwa 6%, Zanzibar kukua kwa 7.2%.
Ndiyo.
Kurasa namba 4 hapo
Hayo ni mambo tunayopenda kuyasikia.
kabisa. Kwenye gazeti hili hili la Habari Leo tunaambiwa watu 66 wadakwa na dawa za kulevya tani 9.6.
We bwana we, tani tani sio mchezo oli.
Tani moja tu ni hatari. Hizi ni tani 9.6. Vijana 1432 wapata ajira nje ndani ya mwezi mmoja.
We bwana we.
Aha, kurasa namba 3. Na kwa kumalizia kwenye gazeti hili la Habari Leo tunaambiwa serikali yapima viwanja 196 waathirika mafuriko Kilosa kule.
Ndiyo.
Wamepima viwanja kwa wale ambao walikuwa wameathirika na mafuriko upande wa kule Kilosa, Morogoro.
Kilosa iko Morogoro eh?
Hiyo ndio.
Ah, okay, sawa sawa.
Karibu sana hapo kwako.
Asante, nimekamata hapa gazeti la Nipashe. Nipashe anasema polisi matatani, vifo vya watatu.
Okay.
Yes. Ehe. Amedokeza hapa, anasema mmoja adaiwa kupigwa risasi na askari. Bwana we. Mwingine kujinyonga mahabusu. Mwingine yamfika akiwa anakimbia. Yani akiwa anajitetea kwa kupata hapo hapo.
Inakupata hapo hapo.
Anasema ndugu wang'aka, mkasa umejaa viulizo. Bwana wewe. Wadau nao waja juu polisi kujichunguza. Mambo hayo. Lakini habari nyingine hapa inasema madereva wagomea rasimu kanuni mpya zinazowapa nafuu.
Ndio.
Ukurasa wa ngapi? 13 wa gazeti hili. Samia azindua kampasi UDSM Zanzibar, akinadi uchumi wa buluu.
Wewe? No.
Sio wa bluu, wa buluu.
Wa buluu, uchumi wa bahari.
Ah, hatari bwana.
Ndio.
Bwana, kampasi ya UDSM imefunguliwa Zanzibar.
Ni jambo kubwa. Kwa hiyo watu hawatopata tena shida kutoka kule kuja huku da, watakuwa wanasomea tu kule kule.
Kuja kusoma huku Dar es Salaam ya.
Sawa. Wadau watia neno vigezo vipya ajira za uhamiaji.
Okay. Watu wasiingie tu.
Mambo hayo. Ehe, wadau watia neno vigezo vipya. Vigezo gani hivyo? Nipashe.
Sawa.
Tope kinyesi janga sugu lililofikicha da. Mimi sasa nimemaliza kwenye gazeti la Nipashe.
Kwenye gazeti la Mwananchi hapa tunaambiwa uchaguzi mkuu wapingwa kotini EACJ.
Ndio. Aha.
Wanasheria wafungua shauri wakidai haukukidhi viwango vya kidemokrasia, wadai kulikuwa na ukiukwaji wa haki za kibinadamu na mkataba Afrika Mashariki.
Ndio.
Utaipata kwenye kurasa namba 3. Lakini pia tunaambiwa Samia apigie chapuo sekta binafsi kwenye utafiti.
Ndio.
Habari hii kwa kina utaipata kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti la Mwananchi.
Sawa.
Sababu za Watanzania kutunza fedha mchagoni, utaipata kwenye kurasa namba 2. Kwenye gazeti la Mwananchi kwa kumalizia tunaambiwa machinga bodaboda wapaza kilio cha mikopo, ndio utaipata kwenye kurasa namba 2.
Ndio.
Basi la dakwa na balo la skanka, kurasa namba 3 utaipata hapo.
Bwana wewe.
Utajiuliza skanka ndo nini? Lile basi lilodakwa na madawa ya kulevya.
Okay, ndio ndo skanka hiyo.
Ndo skanka. Utaipata kwenye kurasa namba 3. Karibu hapo.
Mwanahabari.
Ndio.
Mwanahabari, wewe unajua unasema nini?
Aha.
Vitu vyote ambavyo anavisema mwanahabari, mimi leo nawasasambulia.
Tusasambulie.
Waziri Mkuu awa Mbogo wanawaonea bodaboda na machinga.
Ndio. Okay.
Mbogo, unajua Mbogo? Mbogo ukipita, bwana wewe, bwana Mbogo.
Mkali. Kunjandita.
Yes. Mbogo ukimkuta kwenye eneo lake la kazi, bwana anakutifua tu.
Hana masihara.
Anakutifua tu. Yes, waziri mkuu huyo agomba kweli kweli, asema tusikize sasa hapo kwa makini.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Asema serikali haiwezi kufanya ustaarabu au kuwapa heshima watu. Watu gani hao? Wanawaonea wenzao. Yaani mimi wewe ukinionea nakupeleka kwa waziri.
Ndio, walikuta wababe. Unanishtaki.
Mimi si bila kuchelewa. Yes.
Sawa.
Asisitiza bodaboda akipatikana na kosa la faini aandikiwe kisha apatiwe pikipiki yake akafanye kazi aje alipe, sio kuizuia.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Bwana wewe waziri. Waziri tali kabisa.
Kabisa.
Waziri mkuu hapa mimi simdai. Wewe unamdai waziri mkuu?
Kalimdai ni
Hii bwana ni habari nzuri sana. Bodaboda amefanya kosa, mwandikie, mpe pikipiki akafanye kazi.
Mwache aende katafute ile hela ili aje kulipa nanilia kwa ajili ya kosa lake.
Sio unazuri. Tukiendelea hivi tunapiga Makonda.
Nchi ya kimataifa.
Waziri kamili habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Michezo.
Paul Makonda bwana huyo. Waziri wa nini? Waziri wa kamili wa habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Utamaduni, sanaa na michezo.
Piga tano kwa Makonda. Hatari bwana.
Kongole.
Kongole kwake, kongole kwake. Mlezi na mshauri wa Malisa usafirishaji mamalishe aiomba serikali kuanzisha SACCOS kwa makundi hayo.
Sawa sawa.
Bwana mambo hayo. Serikali yaendelea kufungua fursa za ajira kwa vijana wa Kitanzania nje ya nchi. Hiyo tunasema abroad.
Abroad.
Yes, abroad. DCEA yakamata zaidi ya kilo bwana wewe mambo yale.
Ya madawa ya kulevya.
Imekamata hapa hizo tani 9 hiyo.
Pointi 6.
Za dawa za kulevya, watuhumiwa 66.
Ndio. Wai.
Bwana, si mchezo. Oli, mimi nimemaliza gazeti hili la Mwanahabari.
Yes.
Kwako huko una nini?
Kwangu mimi hapa na gazeti la Majira tunaambiwa Mwigulu, waliopora mali za wananchi wazirudishe.
Ndio. Rudisha mali wewe, rudisha.
Rudisha jambo la mtu.
Rudisha, rudisha mali hizo.
Asisitiza kwamba hakuna aliye mbabe mbele ya serikali.
Ndio. Aha, hatari.
Baba anatufanya tunajivunia.
Ndio.
Kurasa namba 4.
Sawa.
Rais Samia azindua majengo mapya ya UDSM Zanzibar.
Ndio.
Kurasa namba 4 pia. Polisi wachunguza matukio matatu vifo vya utatanishi.
Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo.
Ndio.
Waziri wa mambo ya nje wa China kuzuru nchini, utaipata pia kurasa namba 4 hapo. Gazeti hili hili la Majira tunaambiwa serikali fursa za uzalishaji za chochea uwekezaji sekta binafsi, utaipata kwenye kurasa namba 3. Mashindano makubwa ya Quran tukufu kufanyika, utaipata kurasa namba 2 hapo.
Ndio.
Papa leo ataka kanisa liendane na wakati, kwenye kurasa namba 19. Na kwa kumalizia kwenye gazeti la Majira, Bwana Damian Haule, tunaambiwa forgot password inavyosaidia kurudisha akaunti iliyopotea.
Ndio. Ndio. Ehe. Sawa.
Umenipata hapo?
Nimekupata vizuri vizuri hapo.
Huyo ni mwandishi wa gazeti la Majira hapo.
Nimekupata. Ndio.
Ili ipate habari hii kwa kina, hii habari ya forgot password utaipata kwenye kurasa namba 10 kwenye gazeti la Majira.
Ehe. Okay.
Karibu kwenye habari za michezo.
Habari za michezo, kwanza tunaanza kumpongeza Paul Makonda, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Ndio. Ndio. Utamaduni, sanaa na michezo.
Baba kapige kazi baba.
Kongole.
Ni waziri ambaye yuko katika sekta yetu hii sasa.
Kabisa. Kabisa.
Singida Yanga leo Mapinduzi Cup hiyo, NMB Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar.
Ndio.
Jana tuliishuhudia nusu fainali ya kwanza, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, Simba akilala.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mmefungwa.
Umefungwa keko.
Wewe bwana mmefungwa. Sasa jana Azam amefanikiwa kufika fainali. Lakini leo sasa Young Africans na Singida Black Stars wataingia dimbani kukipiga. Je, ni nani ataingia naye fainali kwenda kucheza na Azam?
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ndo mambo hayo. Ngoja tuone leo, ngoja tuone. Simba yamvutia waya mido mpya.
Okay.
Yes, Steven Barker huyo amebainisha. Lakini vibe la Stars ikitua da. Jana nilikuwepo pale International Airport.
Okay.
Yes, nilikuwa pale nikishuhudia kinaga ubaga yaliyokuwa yanaendelea pale.
Tukaniacha.
Kwa hiyo bwana, niliona watu wanashangilia kweli kweli. Timu yetu imerudi salama, tumepokea jambo jema. Kwa kumalizia hapa inasema AFCON 2025 sasa utamu ndio unaanza. Leo Januari 9 Mali anakwenda kukipiga na Senegal saa 11 kwa saa za Morocco, lakini huku ni saa 1.
Okay. Morocco kwa saa za Afrika Mashariki.
Yes, Afrika Mashariki. Hapo baadaye kwenye majira ya saa 3 saa 4 hivi mchezo mwingine unaenda kupigwa pale.
Okay.
Ni Morocco wenyeji versus Cameroon.
Cameroon.
Yes, leo. Ya kesho na mchezo mwingine ambao unaenda kucheza pale. Misri na Ivory Coast.
Okay.
Yes, hiyo ni robo finali watu wao.
Sawa. Sawa.
Ehe. Kwa hiyo leo sasa na kesho mambo yameiva kweli kweli. Lakini pia kesho ni Algeria na Nigeria.
Sawa.
Ehe, mimi sasa namaliza kwa kusema hivi. Carrick Ole kuungana Man United. Makocha wapya wa Manchester United wanakwenda kufundisha.
Sawa.
Mimi nimemaliza habari za michezo kwenye gazeti hili.
Asante sana. Ulikuwa na magazeti gani kwa haraka haraka tukukumbushe?
Yes, Mwanaspoti nilikuwa na Nipashe na nilikuwa na gazeti la Mwanahabari.
Nilikuwa na Mwananchi, nilikuwa na gazeti la Habari Leo, bila kusahau gazeti la Majira.
Ndio. Sawa.
Una neno?
Sina.
Hauna. Tunampenda tu mtazamaji wetu. Nenda hakikisha leo unapata chimbo la biriani. Vitu vizuri, vitu vidogo vidogo usikose.
Sawa.
Maisha si ndo haya haya.
Ah, hamna maisha mengine.
Na mwaka si ndo kwanza umeanza.
Dadangu, ngoja niambie, dadangu anamtindo kuniambia, Dami, maisha ni haya mdogo wangu. Ukipata kula, ukipata enjoy, ishi hivyo.
Ukikosa tulia hivyo yani.
Yes, yani haya maisha unaoishi yapende.
Alafu usisahau kuishi. Ndio neno lenyewe la hivyo, usisahau kuishi.
Yes. Kuishi hivyo unavyoishi ndio unaishi.
Ndio unaishi.
Yes.
Unatafuta pesa kwa ajili ya ada, unatafuta pesa kwa ajili ya kodi, nini nini, lakini usisahau kuishi. Ukitaka kwenda sehemu kwenda kuenjoy, kupata kamnyweso tu.
Ah, let's do this.
Unakijua kamnyweso?
Ah, na yeah.
Unakijua? Piga mbili tatu.
Mimi sijui hiyo bwana.
Usiache hiyo. Sawa, yalikuwa ya kwetu tu ni hayo kwa siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kukukumbusha tu usisahau. Mimi naitwa Olivia Moses. Hapa tunaye Damiano Haule anayetufanya tunapendeza hapa, unatuona vizuri ni Director Majani Mjanja.
Majani.
Mjanja siku zote ambaye anakwenda Dodoma na aliyekuwa Dodoma pia anachagua kitu kimoja tu. Anachagua kitu gani?
5G Hotel. Hata wewe ambaye uko hapa Dar lakini unapanga kwenda kule, hiyo unafikia wapi?
Yes.
Eh? Usifikie kwa ndugu jamani, kuna 5G Hotel.
Kuna hoteli pale nzuri kwa ajili ya malazi, kwa ajili ya chakula na parking pia.
Chakula na parking. Yeah.
Yes.
Parking kubwa ya kutosha yenye ulinzi na usalama wa kutosha.
Sawa.
Tunakupenda sana, uwe na weekend njema. Tukutane Jumatatu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.